Habari. Serikali imeanza mkakati wa kuwa na sera ya taifa ya maendeleo ya nyumba ambayo itaweza kuonyesha namna bora ya kusimamia sekta ya nyumba ili kuongeza ustawi kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Taarifa ya Peter Shadrack inasomwa hapa studio.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amefahamisha mkakati huo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wadau wa sekta ya nyumba pamoja na kuwaomba kutoa maoni kuhusu masuala ya uendelezaji milki. Amesema katika kipindi hiki ambacho sekta ya nyumba inakuwa kwa kasi, sera ya nyumba ni muhimu ili kuhakikisha inachangia kukuza pato la taifa, kuongeza fursa za ajira na kupunguza umasikini, hususan ujenzi wa nyumba nafuu kwa ajili ya wananchi wa kawaida.
Kwa sababu vinginevyo hata tunashindwa kupata wafanyakazi wenye kiwango kizuri wanaoweza kumudu gharama kwa sababu ya gharama zetu. Na leo tunaambiwa kila mshahara ukipanda hautoshi, lakini nani anayesababisha hautoshi? Ni nyinyi wenye nyumba. Gharama zenu za kuishi katika maeneo haya ambayo yanaajiri wafanyakazi wengi ni kubwa, hazihimiliki.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa na meya wa jiji la Dar es Salaam, Waziri Lukuvi pia alizungumzia maandalizi ya master plan mpya ya jiji la Dar es Salaam itakayozingatia sheria ya mipango miji, tofauti na sasa ambapo ujenzi holela umetawala kila pahali.
Ili Dar es Salaam izaliwe upya. Dar es Salaam imejaa, lakini tutaipanga upya kwa mujibu wa master plan iliyopo, lakini wasimamizi na waandaaji wa master plan ni jiji lako la Dar es Salaam, na ndio maana tumeomba ofisi pale. Profesa wangu huyu tumemchukua Chuo Kikuu cha Ardhi, ndio mkurugenzi mpya wa mipango miji na vijiji, ndio somo lake tangu azaliwe na madigrii yote amesomea jambo hilo, anajua sana.
Hivi tutajengaje kama hatuna fedha ambazo kimsingi zitatusaidia? Kwa Mheshimiwa Waziri, ninaamini wadau hao mkatupelekea salamu huko ambao mnamiliki nyumba, mwanze kutulipa hizi property tax ili tuweze kujenga barabara, tulete huduma za jamii, kwa maana madarasa yawafikie Watanzania wale maskini. Maana najua wengi hapa watoto wenu wanasoma international school, lakini kuna ndugu zenu, majirani zenu wako pale wanakaa chini, hawana madarasa, hawana madawati.
Zenye gharama nafuu. Na kwa kuunga mkono swala hili, sisi kama board tumeanzisha mashindano ya kuwashindanisha wabunifu ili waweze kubuni nyumba yenye gharama nafuu.
Na maamuzi ya serikali kukutana na wadau ni muhimu sana. Kwa hiyo tumeipokea very very positive, kwa sababu inawezekana ni kwa mara ya kwanza wizara imekaa na wadau wa sekta ya nyumba au serikali imekaa na wadau wa sekta ya nyumba kujadili changamoto na namna ya kuendeleza sekta ya nyumba.